Katika ilmu ya nyota, elimu ya nyota ayuha alahibba imegawanyika sehemu mbili. Elimu ya nyota imegawanyika sehemu mbili. Kuna ilmu ta'thir na ilmu tasyir. Elimu ya nyota, kuna ile elimu ya mtu kuitakidi kwamba nyota ina athiri yenyewe, yani nyota yenyewe inaweza ikafanya, na nyota inaweza ikasababisha katika huu ulimwengu, katika hii dunia chochote, inaweza ikafanya mvua ikanyesha, yani bila ya kumtegemea Allah, bila ya kadha na kadha, yani yenyewe ikatoa mvua, ikasababisha mtu akafa, ikasababisha mtu akapata utajiri, ikasababisha chochote kile. Hii inaitwa ilmu ta'thir. Na kuna ilmu at-tasyir, na kuna elimu ya kujua mwendo wa nyota. Hii ilmu ta'thir imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, an ya'taqida anna hadhihi an-nujumu fa'ila, mtu akaitakidi kwamba nyota inafanya, mtu akaitakidi kwamba nyota inafanya, kwa maana hii nyota inaweza kuumba, inaweza ikaleta mvua, inaweza ikasababisha mtoto akafa au akazaliwa, inaweza kusababisha mtu akapata utajiri au akapata umaskini, mambo kama hayo. Hii ni shirkun akbar, hii inakuwa ni shiriki kubwa, kwa sababu huyu ameitakidi kwamba kuna muumba pamoja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni nyota. Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hilo, katika hadithi siku moja katika suluhu, katika Hudaybiyah, ilinyesha mvua usiku. Alfajiri ilipofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Leo hii watu wameamka katika waja wangu, kuna wale ambao wameniamini mimi na wengine wamenikufuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi, wa amma man qala mutirna binawi kadha wa kadha fadhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkab. Ama mwenye kusema kwamba hii mvua ilionyesha imeletwa na nyota, nyota ndiye iliyeleta hii mvua, ndiye iliyoumba hii mvua, huyu amenikufuru mimi Allah na ameiamini nyota. Wa amma man qala mutirna billahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bimadha bilkawkab. Ama mwenye kusema kwamba hii mvua ilionyesha ni kwa fadhila, wa amma man qala mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, mwenye kusema kwamba tumenyeshewa mvua kwa fadhila za Allah na rehema zake, huyu ananiamini mimi na amezikufuru nini? Nyota. Kwa hii ni sehemu ya kwanza, huyu anakuwa ni kafir, anakuwa anatoka katika Uislamu kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anaitakidi kwamba nyota inaumba. Mtu wa pili ni yule ambaye anaitakidi kwamba nyota ni sababu na ni njia ya kufahamu elimu ya siri, na hayo wanayafanya wachawi na wanajimu, wapiga bao, watu wa lamdi. Kwa maana wao wanafanya mambo, wanatazama mwenendo wa ardhi na mwenendo wa nyota, yani mambo ya ardhini yanavyokwenda na mambo ya nyota na kadha na kadha, katika njia za uchawi wanakuambia kwamba itakuwa hivi, itakuwa vile, itakuwa kadha. Yad'una ma'rifata madha ilmi al-ghaib, wanadai wanajua ghaib. Baadhi ya mashekhe wa huku wa kisufi wanasema kwamba hiyo ni x-ray. Tumeelewana mashekhe wangu? Wanasema ni x-ray. Sasa hawa mtu ambaye anadai kujua ilmu al-ghaib, watu wasambulia anakuwa ni kafir, kwa sababu huyu amekadhibisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, qul la ya'lam man fi samawati wa man fi al-ardi al-ghaiba illa madha, qul la ya'lam man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sema ewe Muhammad, waambie kwamba hakuna anayejua mambo ya mbinguni, yaliyoko mbinguni, yaliyoko ardhini, mambo ya ghaib isipokuwa Allah, Allah peke yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Alitajwa kwamba yeye hajui ilmu al-ghaib, yeye mtume na wengine waliopita katika anbiya walikuwa wanatangaza annahum la ya'lamuna al-ghaib, kwamba wao hawajui ghaib. Sasa huyu anakuwa amepinga hii, anakuwa ni kafir, li'annahu idda'a ma'rifata madha, ma'rifata ilmi al-ghaib, amedai kwamba yeye anajua mambo ya ghaib. Mtu wa tatu ni kuitakidi kwamba nyota inaweza kusababisha kheri au shari. Kwa hiyo ikitokea kheri, anasema hii ni nyota fulani, anasema kwa mfano ni nyota kaa, au ni nyota nyoka, au ni nyota kadha nge nimesababisha, au ni nyota kadha. Tumeelewana hapo mashaka wangu? Nimesababisha hivyo. Anakuwa ni itakidi hivyo hivyo. Naona anasema sababu yake ni nyota fulani. Hii inakuwa ni shirku madha, shirkun asghar, li'annahu ja'ala shay'a sababan lam yaj'alhu Allah subhanahu wa ta'ala sababan shar'iyya, kwa sababu amekijalia kitu kuwa ni sababu wakati Allah hajaijalia kuwa ni sababu ya nini? Ya kisheria. Huwa anakuwa ni mushriku, ni shirka madha al-asghar. Na hawa wote watatu hawa wanakuwa ni washirikina. Hawa wawili shirkun akbar na huyu mmoja ni shirku madha al-asghar. Na ama ilmu tasyir, elimu ya kujua mwenendo wa nyota, yani ukajua kwamba sasa, na hii inakuwa inatumiwa na wale ambao wanaendesha vyombo vya baharini. Yani kwa mfano anajua kwamba ukiitazama nyota fulani unajua kwamba hii nyota ikiwa kulia, sana sana hii nyota ya kaskazini ambayo inakuwa haihami, ile nyota al-Qutub inakuwa haihami. Kwa hiyo kwa mfano mathalan inakuwa inawasaidia kujua mwenendo wakiwa na safari za bahari na nchi kavu. Anatazama ile nyota kama ikiwa sehemu fulani, kulia kwa nyota hiyo ndio unaingia katika mji fulani. Au wanaitumia limaarifati alqibla, kujua kibla. Kwa mfano mtu alipokuwa al-Kaaba anajua kwamba ukiwa al-Kaaba Tanzania itakuwa iko kusini. Kwa hiyo je, nilipokuwa kwenye al-Kaaba ile nyota ilikuwa wapi? Anaitazama ile al-Kaaba kwamba ile nyota wakati kwenye al-Kaaba labda ilikuwa upande wa kulia. Kwa hiyo nikiwa Tanzania nitaitazama ile nyota kwamba nilipokuwa kulia niko sehemu fulani, ile nyota ilikuwa kulia, kwa hiyo upande huu ndo nini? Ndo upande wa kibla. Ndo ilikuwa nafanya hivyo wazee wetu zamani. Hazikuwepo zile dira zile, hizi dira hizi za kuonyesha kwamba unaiweka inakuonyesha kadha, hapana. Walikuwa wanatumia nini? Walikuwa wanatumia njia kama hiyo ya kutazama nyota. Anaiangalia ile nyota kwa sababu haihami, tofauti na zile nyota nyingine ambazo zinakuwa zinatembea au zinahama. Hii ni kujua mwendo wa nini? Mwendo wa nyota. Kwa hiyo wanakuwa wanazitumia katika mambo ya dunia kujua njia, kama watu ambao wanakuwa wanaendesha meli, wanaendesha boti au ndege au wama ila dhalika, au wanakuwa wanajua kibla katika masala ya nini? Ya ibada. Na hapo ndipo inapokuja kauli ya Qatada Ibn Di'ama Sadusi rahimahullah, anasema khalaqa Allahu hadhihi an-nujum li thalathin, Allah ameziumba hizi nyota kwa ajili ya mambo mangapi? Mambo matatu tu basi. Jambo la kwanza, zinatan lisama. Zinatan lisama ni kwa lengo la kupamba nyota, nini? Kupamba mbingu, kwa lengo la kupamba mbingu. Wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, kwa maana zipo nyota kwa lengo la kupamba, ni mapambo yanapamba nyota nani? Mbingu. Jambo la pili, rujuma lishayatin, kwa lengo la kuwapopoa mashetani. Kwa mashetani yani wale mustariqu samu, wale ambao wanakuwa wanaenda mbinguni kwa lengo la kuiba, wakikaribia wanapigwa vile vimondo vile, wanapigwa. Waja'alnaha rujuma madha? Rujuma lishayatin wa alamati yuhtada biha, na nyota zimejaliwa kuwa ni alama ambazo watu huwa wanaongozeka njia au kutumia kwa lengo la kujua kibla katika masala ya ibada, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, na ni alama, na kupitia nyota wao wanaweza kujua njia na kujua upande wa nini kuelekea qibla. Al-Imam Qatada ibn Da'ama Sadusi rahimahullah anasema faman ta'awwala fiha ghaira dhalika akhta'a, yoyote yule atakayeleta tafsiri kinyume na haya mambo matatu katika nyota, akazitafsiri nyota kwamba zina kazi kinyume na haya mambo matatu, basi huyu kakosea. Wa Allah nasibahu, na atakuwa amepoteza fungu lake la akhira. Watakallafa ma la ilma lahu bihi, na atakuwa amejikalifisha mambo ambayo hana ujuzi nayo. Akitafsiri kwamba hii nyota ni njia ya kujua ilmu al-ghaib, elimu ya ghaib, au hii nyota ni sababu ya nini? Ni sababu ya kuleta khairi au shari, au hii nyota inaweza kuumba au kuleta nini kadha na kadha. Huyu mtu atakuwa amekosea na amepoteza fungu lake la akhira. Kwa haya masala mazima ya watu, mtu akiwa ameharibikiwa na maisha anaenda kwa wanajimu au waganga wa kishirikina kwa lengo la kwenda kuosha nyota, haya mambo ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Mtume amesema man ata arrafan fasalahu an shay'in fasaddaqahu lam tuqbal lahu salatun 40 yawma, yote yule mwenye kwenda kwa mganga wa kishirikina, kohani, mnajimu, akamsadikisha anayoyasema, hayatukubaliwa swala kwa muda siku 40. Utaswali lakini swala haikubaliwi. Utakuta mtu anaenda kwenda kuosha nyota, kuisafisha, anaenda kutengeneza mambo yake yawe safi kwa kohani au kwa mnajimu au kadha na kadha. Angoja nipeleke ndoto yangu kwa mnajimu, anaenda kufuata utabiri, swala yake haitokubaliwa kwa muda siku 40. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul, mwenye kwenda kwa kohani akamsadikisha anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atakufuru yote au kwa hakika amekufuru yote ambayo yameteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale ambao wanatafuta utajiri, wanaotaka kwenda kusafisha nyota zao, wanataka nyota yake ing'ae, ateuliwe au achaguliwe au awe na mambo mazuri, apate vyeo vya hali ya juu, apate utajiri au amaila dhalika katika majambo, au anataka kufanya jambo lolote lile katika mambo mazuri ya kidunia, kuwategemea makohani au waganga wa kishirikina au wanajimu au wapiga ramli, basi aelewe kwamba amekufuru yote ambayo yameteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.